Hata simu ukinunua ikiwa mgeni na usipochunga hata una block. Una block inakuletea shida. Mimi nilinunua simu wakati mwingine touch mara ya kwanza kwanza. Nafinya finya nikaenda mahali nikafinya mahali kwingine kwenye unafaa unaitwangwa kama umeshaenda kwa simu yako, mtu kipofu ambaye haoni anaweza akatumia. Ukienda tu kwa hizi simu za Android, kuna mahali unafinya inatumika na mtu ambaye haoni. Kaenda nikafinya hicho kitu, kuitoa huko ikakataa. Kaenda nikaflash, kwenda kuflash tena nikarudia the same same. Kwa kitu ikiwa mgeni inasumbuanga. Unaona hata vyombo hivi vyombo mkinunua mgeni vyenye hamjazoea, usipokuwa makini mtachoma mchome. Sasa inakuanga hiyo ni kitu tunaelewa. So somo letu ni nasema kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Unaweza shangaa kwa nini pastor anasema kumjua Mungu. Unaweza ukasema unamjua Mungu vile wengi wanavyosema wanamjua Mungu, lakini hawamjui Mungu. Haleluya.
Amen.
Nimesema hii ni part 1 na ni somo ambalo liko wazi kwamba kwa yeyote atakayekuwa na ufunuo ama amepata kuendelesha atakuwa anakuja anaendelea. Kama ni part 1 anaendelea kwamba kumjua Mungu part 2, part 3. So hili litaenda zaidi, huenda litakuja kufika hata part 20 huko juu. So tutakuwa tunalifanya, yule ako tayari anaendelea, tuna break hivyo hivyo. Yaani tuna break, tunaenda kwa lingine, tunakuja hapo hapo hivyo hivyo mpaka tumjue Mungu. Haleluya.
Amen, amen.
Ya mpaka tumjue. Utashangaa sana kuna vitu vita change kwenye maisha yako. Yaani uta change namna ya kufikiri, utapatili namna ya kufikiri kumuhusu Mungu. Hata utashangaa kweli huwa unasema unamjua Mungu kumbe haumjui bado. Haleluya.
Amen.
So watu wengi wanaosema wanamjua Mungu wanamuelezea nje ya maandiko. Haleluya.
Amen.
Nimeanza tayari. Watu wengi wanaofanya nini? Watu wengi wanaosema kwamba wanamjua Mungu wanamuelezea nje ya maandiko. Yaani unasikia mtu anasema mimi namjua Mungu, lakini akianza kumueleza huyo Mungu jinsi alivyo, anamuelezea Mungu huyo nje ya maandiko. Huwezi muelezea Mungu nje ya maandiko ama nje ya neno au nje ya Kristo ukamwelewa. Hauwezi kumwelezea Mungu nje ya neno au nje ya Kristo ukamwelewa. Ni jambo ambalo tunahitaji kulielewa kabisa, liko wazi. Hauwezi ukamwelezea Mungu nje ya neno au nje ya Kristo na ukasema kwamba unamuelewa Mungu. Na watu wengi hujua wakimweleza Mungu wanamueleza nje ya neno ama maandiko ama nje ya nani? Ya Kristo. Maandiko yameelezea namna ya kumjua Mungu. Maandiko ama neno linaelezea namna ya kumjua Mungu. Neno linaelezea namna ya kumjua Mungu. Hatumjui Mungu kupitia ndoto, hatumjui Mungu kupitia maono. Tunamjua Mungu kupitia neno ambalo limeandikwa. Tunamjua Mungu kupitia neno ambalo limeandikwa. Tunamjua Mungu kupitia kilichoandikwa. So ukisikia mtu anakuja kwamba nimeota, nimekutana na mtu ana nguo, ana kanzo nyeupe na nywele yake inakaa msungu msungu. Akaniambia mimi ni Yesu. Elewa kwamba atakachokuambia kama akikubaliani na maandiko, basi hicho unaweka pembeni. Ni vigumu kumwamini Mungu kama humjui. Haleluya.
Amen, amen.
Ni vigumu kufanya nini? Kumwamini Mungu kama haumjui.
Haumjui
Hata uwezi ukaishi vizuri kama haumjui Mungu.
Mungu.
Nimesema ni vigumu kumwamini Mungu kama haumjui. Hata uwezi kuishi vizuri kama haumjui.
Huyo Mungu. Na pia inaathiri maisha yako na watu wengine. Kuna vitu kama vitatu nimezungumza tayari. Ni vigumu kumwamini Mungu kama humjui. Ni vigumu kumwelewa usiyemjua yani. Hata huwezi ukaishi vizuri kama haumjui Mungu. Si ni kweli jameni?
Amen, amen.
Utashangaa tutakapokuwa tukiendelea polepole. Huwezi ukaishi vizuri kama haumjui Mungu. Wewe unajua Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu, ndiye chanzo. Pasipo yeye basi hakuna uzima. Na pia inaathiri maisha yako ama maisha yetu na watu wengine. Kama haumjui Mungu, itaathiri maisha yako na watu wengine. Itaathiri, yani namna mtakavyoishi na watu, mtaishi na watu si kwa upendo, mtaishi nao si kwa upendo kwa sababu haumjui Mungu. Na huwezi ukapenda mtu kama hujui Mungu anakupenda. Hiyo itakuwa tu ni ile ya unafiki ya kawaida. Watu wengi wanafikiria kumjua Mungu ni kuwa na mistari nyingi ya Biblia au kunukuu mistari mingi katika akili ama sijui wao wananukuu wapi kwenye akili zao. Watu wengi wanafikiria kumjua Mungu ni kunukuu maandiko mengi ama yani kuwa umenukuu, yani umeshika vipengele vingi. Unasikia mtu anasema tu fungua chapter fulani, fungua kitabu fulani, na anasoma hata off head. Anasoma tu, angalia hata kwa Biblia anasoma tu. Hiyo si kiekezo ama si kipimo cha kusema kwamba sasa huyu mtu anamjua Mungu. Kuwa kwamba umenukuu vipengele vingi ama umevishika vipengele vingi off head ama kwenye akili si kipimo cha kukujulisha wewe kwamba unamjua Mungu. Kujua mistari mingi si mbaya, si ni kweli? Kunukuu mistari mingi kwa akili, yani unasema tu si mbaya, lakini si kipimo cha ambacho unaweza ukatumia ukasema kwamba mimi namjua Mungu. Au wengine wanafikiria kumjua Mungu ni kuwa na matendo mazuri. Haleluya.
Amen, amen.
Wengine wanafikiria kumjua Mungu ni nini? Ni kuwa na matendo mazuri ama kuwa na mwenendo mzuri. Yote ni mambo mazuri kabisa, lakini sio kipimo cha kusema unamjua Mungu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen, amen.
So kuwa na matendo mema na mwenendo mzuri ni jambo nzuri sana, lakini sio kipimo cha kupima, cha kutumia kusema kwamba sasa huyu anamjua Mungu. Hapana. Takapokuwa tukiendelea utajua ulikuweko watu wengi waliokuwa na matendo mema sana, lakini hakikuwa kipimo cha kuwajulisha. Ilibidi wakule Injili na waiamini Injili ndio wasalishwe katika wokovu. Kumjua Mungu na uwe na haya matendo mazuri inakuwa ni vyema zaidi. Haleluya. Kuwa unamjua Mungu alafu una matendo mema au mwenendo mzuri inafaa zaidi. Haleluya.
Amen.
Hiyo naye inafaa zaidi. Inafaa zaidi. Inafaa zaidi. Maana unakuwa unadhihirisha ulicho nacho ndani yako. Wengine wanasema kumjua Mungu ni kuepukana na mabaya au ni kuepukana na watu wabaya. Si ni kweli?
Ah.
Hicho si kipimo. Unajua hivyo, hicho si kipimo. Hicho si nini? Sema hicho si kipimo cha kupima kwamba wewe unamjua Mungu.
Cha kupima.
Wengine wanasemaje? Wanasema kumjua Mungu ni kufanya nini? Kuepukana na mabaya. Si ni kweli? Hicho si kipimo. So unafaa ufuatilie hili somo anyway. Utagundua kwamba Mungu akiwa penye yuko huwa aangalii kile watu wanafanya, na huwa hesabu matendo ya watu. Yeye anahesabu kitu kimoja kinaitwa imani. So Mungu anajua automatically ukimwamini tayari umempenda, tayari Una uzima. Tayari wewe si mwenye dhambi. Sasa akiangalia aone kwamba wewe haoni imani yako, basi anajua automatically wewe ni mwenye dhambi. So hana haja ya kuanza kuangalia matendo yako, na obvious tu anajua kwamba wewe si muamini. So hata hawezi, yani unakuwa uko kwenye kisa. Haleluya. Na pia kutomjua Mungu kunasababisha watu wanaishi kwenye kisa. Haleluya. Maana Mungu ni nuru. Mungu ni nuru. Hebu nikuulize wewe, nimekupea, hebu nataka niwaonyeshe kitu. Dada, sikuja hapo, fungua hapa, ni fungua hii kikapu nikuonyeshe kitu. Nataka kuonyesha kitu. Fungua sipu ya huko. Ile ya juu tu lakini ya mwisho, ya juu lakini ya mwisho hiyo. Angalia kando utaona kuna kitu humo ndani ya black hivi na mshipi. Yes. Wangapi wanajua hii? Sasa shida ni unajua nikisema unafaa unainua mkono unajua. Hii wacha niseme kama unaijua inua mkono wako juu. Hii. Sasa ni usiku kabisa. Usiku kama nyumbani ushako kwenye hakuna stima, si unajua ile kisa linakuanga. Sasa unatumwa mahali. Alafu umepewa hii. Wakati umepewa lakini haujui ni nini. Yaani hii ni torch, eh? Unaona? Hii ni torch hii. Sasa umepewa na wewe hujui ni nini. So unachukua vizuri hata unaweza ukafaa. Hii torch ni ya msituni sana sana ya wasungu anyway. Unaona? Hata unaweza ukaifanya ni kitu kizuri, hata unaweza ukafanya hii mshipi ukaiweka huko kwa kiuno. Unaweza ukaifunga kwa mkono ukafurahia sana. Ah, nimepewa kitu kizuri. Lakini unatembea kisani. So usipojua hii ni tochi kusaidie, bado utaenenda wapi? Utaona unaenda tu kisani, lakini tayari una mwangaza. So watu wengi wana mwangaza ndani yao tayari, lakini kwenye fahamu zao wanaenenda wapi? Katika giza. Ndio sababu Paulo anasemaje? Macho ya mioyo yenu na yafanye nini? Yatiwe nuru, ili sasa muone huu mwangaza, muone hii nuru kwamba iko wapi? Iko ndani yenu, muweze kuenenda katika hiyo nuru. So matendo mema, kuacha matendo mabaya si kipimo cha kwanza kujifuna kwamba wewe unamjua Mungu ama kuepukana na nini? Na watu wabaya. Kuna mtu mmoja, hebu tusomewe kidogo Matendo ya Mitume 10:1 na 2. Matendo ya Mitume 10 anza 1 mpaka 2.
Matendo ya Mitume 10:1 inasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua,
Yeah. Alikuwa mtu, unaona sifa, mtu mtaua. Ehe.
mchaji wa Mungu,
Kwanza alikuwa mchaji wa Mungu. Ehe.
yeye na nyumba yake yote.
Yaani hao jamaa wote walikuwa ni watu ambao walikuwa wamcha Mungu, wamcha Mungu pamoja na nyumba yake yote. Ehe.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Alikuwa anawapa watu sadaka nyingi. Matendo yake yalikuwa mema kweli. Alikuwa anawapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu. So hata kumuomba Mungu unajuaje? Alikuwa anafanyaje? Anamuomba kila wakati. Umefika wapi? Hiyo 2. So vile unavyofahamu story ya Kornelio penye tumeanzia, kabla hujafika mwisho wake. Hapa mwanzo Kornelio alikuwa na uzima ndani yake. Alikuwa anamjua Mungu. Hawezi hakuwa anamjua Mungu. Yeye alimsikia Mungu. Ni kama vile ambavyo unaweza ukamsikia Mungu kwamba Mungu ana hasira na huyu Mungu usipotembea vizuri anafanyaje? Atakutupa motoni. Alafu ukabadilisha tu mwenendo wako na tabia zako kwa sababu ya hofu kwamba huyu Mungu ana hasira, ukitembea katika matendo mabaya atakuangamiza. So nikabadili tu nikaanza kutembea vizuri, Mimi na wanaonizunguka tukahimizana tu kwamba tumpende Mungu, lakini haimaanishi kwamba tunamjua huyo Mungu. Unaweza ukamsikia kama story kwa watu. For example, ukisikia Mungu anatisha, alafu unabadilisha matendo yako kabla ya Mungu kufanya nini? Kukufikia. Hata watoto shuleni, na watoto shuleni wanaposoma wakisikia maybe ama wacha nitumie, ukienda kasini mahali ukiwa Mkenya alafu unaambiwa tajiri mama ni mkali. Yaani waje tuseme unafanya kwa hoteli jikoni, akikukuta yani hata ukionja tu supu unauma kalamu. So kabla ukutwe unafanyaje? Umesharekebika. So kama unakuanga na hiyo tabia, utatembea na hiyo tabia. Itabidi urekebike mapema kabla ya kufanya nini? Kukukuta. So haimaanishi, so hiyo inamaanisha unamjua. Bado humjui. Wewe umesikia habari zake. Umesikia tu. Fununu. Sababu inayosumbua watu juu ya Mungu leo ni kwamba kumjua Mungu kwao hakujajengwa na neno la Mungu. Sababu inayosumbua watu juu ya Mungu leo ni kwa sababu ni kwamba kumjua Mungu kwao hakujajengwa na maandiko. Sababu kubwa ambayo pia inayowasumbua watu juu ya Mungu ama juu ya kumjua Mungu leo ni kwamba kumjua Mungu kwao hakujajengwa na neno la Mungu. Wamejengwa sana uelewa wao juu ya mambo wanayokutana nayo. Haleluya. Wamejenga sana kumjua Mungu kwao ama ufahamu wao kwa kumjua Mungu wameujenga sana katika mambo wanayofanya nini? Wanaokutana nayo. Watu wengi ambao wanasema wanamjua Mungu, wengi ufahamu wao juu ya Mungu umejengwa kwa mambo ambayo wanakutana nayo. Wengine wanamjua Mungu kupitia filamu. Haleluya. Wengine wanafanya nini? Wanamjua Mungu kupitia filamu. Yaani wanatai kwamba wanamjua Mungu ni kupitia nini? Filamu zile za Kikristo ama zile za, haya nitumie jina Kikristo, wewe utaelewa tu. Filamu zile za Kikristo. Na unakuta hao wanatoa, yani nasema hivi, watu pia wamejenga ufahamu wao juu ya kumjua Mungu wapi? Kupitia filamu. Unaipata eh? Alafu hizo filamu, cha kushangaza ni kwamba hata hao watoa filamu zile na wenyewe pia hawamjui nani? Hawamjui Mungu. Yaani mtu katoa filamu kwamba ana act kuhusu Mungu, lakini ukifuatilia unakuta hata yeye mwenyewe afanye nini? Hamjui Mungu. Na pia kuna mmoja ametoa filamu ile ya Jesus ile. Nilisikia kuna wakati alisimama akaambia watu kwamba hata yeye amjui Yesu, watu waachane kumwabudu. Yeye aliact tu Biblia, lakini sio kwa act unaweza act. Si ni kweli? Unaweza ukasoma story za Yesu, ukasoma, kuna watu wepesi wa kusoma vitu na kuvielewa. Ukasoma hiyo story na ukaanza kuiact, ina maana unamjua. Na usipochunga hiyo filamu ambayo ni imeaktiwa Yesu ile, hiyo filamu ina upotoshaji ndani. For example, kuna mahali unaona nyoka anamkujia Yesu, nyoka kabisa kwenye mwili, si ni kweli? Kwa hiyo filamu si anakuanga nyoka mwenyewe. Na pia anakuanga nyoka mwenyewe kabisa. Nimekaa niliona kitambo bana. Simu nisaidie nisio nasema nyanyasiki. Wakati Yesu inaenda mpaka Yesu anapitia kwa majaribu, wanaleta nini? Mtu ama nyoka?
Nyoka.
Lakini sasa ukistati maandiko hakuwa nyoka, walikuwa ni watu. Sasa ukichenga ufahamu wako katika kwamba Yesu alitestiwa na shetani, alafu akasema alitestiwa na shetani ambaye ndiye nyoka, ukakwama pale, basi wewe umechenga ufahamu wako babaye. Sasa hiyo filamu kusema ukweli na mapungufu yake, na hata mtoa filamu yenyewe hakuwa anamjua Mungu.
Hamjui Mungu. Mfano, tangu utotoni umeona hizo filamu. Mfano, tangu utotoni umefanya nini? Umeona hizo filamu. Unaona mfano mtu amebeba Biblia. Kuna filamu zingine kwani nyinyi mnapenda kuziona za Kinigeria? Zile za Kinigeria. Unaona mfano mtu amefanya nini? Unaona mtu amebeba Biblia, alafu katika hiyo Biblia unaona amebeba Biblia na opposite kuna wanajiita watu wakanga ama wakichawi ama wakishetani, eh? Si ni kweli? Kunakuwa na yule ana Biblia sasa ndio wa Mungu, na huyu mwingine, hao wengine ndio wako wa kishetani ama wakichawi hivi. Alafu umeona hiyo ameshika Biblia. Alafu hiyo Biblia yenye ako nayo unaona inatoka moto. For example akifanya fire, moto inafanyaje? Inachomoka katika hiyo Biblia, inachoma watu wanapingirika. Alafu mwisho anawashinda. Tangu utotoni unaona, ama tangu umechukua muda mrefu ukiona hivi vitu. Alafu unajenga imani yako kwamba kumbe hiki kitabu kina moto ndani. Ndio sababu utaona watu, mtu anaombea mtu alafu anamchapa na Biblia. Ndio sababu utaona mtu anataka kulala kwa sababu ya ndoto mbaya, analalia Biblia. Kwa sababu gani? Amejenga ufahamu wake kwamba ndani ya hiki kitabu ambacho kinaitwa Biblia kuna nini? Kuna nguvu ndani, kuna moto unatoka ndani. So utakuwa umejenga imani pazuri. Utakuwa umejenga imani kama Mafarisayo ambao walikuwa wanasoma maandiko lakini hawamuoni Kristo ndani. Kristo anasema kwamba mwayachunguza maandiko na haya maandiko yafanye nini? Yananishuhudia mimi. Njooni kwangu maana mimi ndio niliye na uzima. Maandiko hayana uzima kwa ajili yenu. Yananishuhudia mimi mwenyewe nimekuja. Kwa nini msiniangalie? Mnatafuta mimi kwa maandiko wakati ambapo tayari nimekuja. Njooni kwangu. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
So unaweza ukaona filamu kama hizo ukachenga imani kwa kitabu, ukajikuta kwamba umechenga imani kwa Mungu usiyemjua. Na tutakapokuwa tukiendelea zaidi tutakuja kufika mahali pa Mungu wale walikuwa wa Mungu wasiyemjua. Wale Paulo aliwakuta pia. Silikuwa kanisa pia. Nao pia wakaandika pale kabisa Mungu asiyejulikana, si Mungu tusiyemjua, kitu kama hicho. So si wote ambao wanakusanyika wanamjua Mungu. Na anyway, hata kama wewe ni mhubiri unakona namna gani, ukisikia somo la kumjua Mungu unahitaji uwe makini kulisikiza. Maana unaweza ukasema kwamba unamjua, kumbe unamjua katika rumors, katika kusikia kwa watu, ama katika kusoma tu vitabu vya watu. Tayari hata hao wenyewe walipotea wakaandika vitabu kumhusu Mungu, lakini hawakuwa na ufunuo sahihi kumhusu yule Mungu. Haleluya.
Amen.
So somo la kumjua Mungu halina cheo, liko kwa kila mtu kulipokea jinsi lilivyo. Haijalishi wewe ni mhubiri, haijalishi unakaje, unaendelea kujifunza, na hivyo ndivyo tunajengwa katika neno. So ukichenga imani yako pale, unafikiria ni Mungu anayeua. For example, nimesemaje? Ona fire. Alafu unaona hizo filamu, nasema hizo filamu za Kinigeria hizo mnasijua nyinyi. Fire, moto inachomoka, alafu inalamba mtu anafanyaje? Anakufa. Si ni kweli? So ukichenga imani yako utasema Mungu anafanyaje? Anaua. Sasa hebu niambie filamu kama hizo watoto hao wanaziona. Anaona Biblia inatoa moto inaua watu. Ikifanya hivi inaangamiza watu kama 1000 at the same time. Huyu mtoto na anajua Biblia ni ya nani? So atajua nani anaua. So atajenga ufahamu wake kwamba Mungu anaua, which is very very wrong. Sasa unaona watu wanaanza kuamini Biblia. Watu wanaanza kuamini Biblia kuwa kwamba ina nguvu. Wengine wanalalia, wengine wanatoa nayo mapepo.
Na wengine wanaweka juu ya mtu au juu ya mgonjwa. Wengine wanaambia wachimbie hiyo Biblia ndani ya nyumba zao. Hiyo Biblia ili sasa ukishachimbia kwa nyumba, nyumba yako inakuwa na nguvu za Mungu. Mambo yako duniani. Yaani kwani wewe ukiwa wewe uko gizani, haijalishi umeamini, lakini ufahamu wako bado uko kwenye kisa. Uende kwa nabii akwambie leta Biblia moja mpya. Hii Biblia uende uchimbie kwa nyumba yako hapo penye unalala karibu na kichwa, uchimbe hapo chini. Nyumba za wenyewe bana, uende uchimbue hapo, alafu blast vizuri. Nyumba yako itakuwa na nguvu za Mungu. Hautanyongwa, hautaona nini na nini, hutakuwa salama. Utafanya ama utafanya? Si utafanya kwa sababu hauna ufahamu kumuhusu Mungu. Utafanya. Kwani
Kuna wengine wanakula pages.
Hata wengine wanakula pages. Anakula tu. Kwanza umesema kitu. Mahali pa ni Yeremia aliambiwa kule Kombo. Alikuwa Yeremia ama Isaya.
The Jeremiah.
Sasa kuna wakati ambapo nilikuwa nikisoma wakati ule nasema kwamba ikiwezekana nataka ukule kitabu mzima ndio upata, yani umjue Mungu zaidi. Kweli maana anasema alikula Kombo, si ni kweli? Alafu akasikia sijui uchungu ama kitu kama hicho, sikumbuki hiyo story vizuri. Lakini unafaa usome Yeremia alikuwa anaambiwa nini. Haleluya.
Amen.
So ni kweli wengine wanakula hizi pages. Wengine ai iko shida. Shida. Dunia imepasuka hii. So mafundisho kama haya yale kuna watu wengi wameyapokea na wanayafanyia kazi. Haya mambo mengi yametokea na hawa watu, na yani mafundisho kama haya yameenea, na haya mafundisho yakafanya watu wabadilishe mitazamo yao kumuhusu Mungu. Wakabadilisha mitazamo yao kuhusu maombi. Sasa mtu, unajua usipomwelewa Mungu hata maombi yako ni tofauti. Si ni kweli?
Yeah.
For example, nasikia mtu anakuja, unajua naweka tu introduction yenu hii. Naweka introduction, tunaweka msingi. For example, nasikia kwamba ati tunapoomba hapa duniani tunatingiza kule kuzimu. Umeshaisikia hivyo?
Yeah.
Ya kwamba tunapoomba tunafanyaje?
Natingisha.
So, maombi yako yanaenda kuzimu ama yanapokelewa na Mungu? Wewe unaona vile unaaminishwa, eh? Yaani unaomba maombi inaenda direct kuzimu. Badala kumwendea Mungu wako. Ai, maajabu haya. Unasikia kwamba tunatingisa kuzimu. Sasa tunaweka mitazamo pale, tumesahau kwamba maombi ni mazungumzo baina ya Mungu na nani? Mwanadamu. Sasa maombi yetu inataivati inaenda kutingisa kuzimu. So itatingisa kuzimu ndio what happened. Maana hata utingise kuzimu sijui ufanyeje kama kuko watu hawataokoka kama hawatahubiriwa injili waiamini. Maana watu hawaamini kwa wewe kuwaombea. Watu wanaamini kwa wewe kufanya nini? Kuwahubiria. Haleluya.
Amen, amen.
So si maombi inaokoa, ni injili inaokoa. Maombi inafaa zaidi wakati unamjua Mungu, ishi kwenye maombi. Lakini si maombi itafanya uokoke wewe. Ama yani mtu aokoke. Maombi inasaidia tu kutengeneza mazingira ya wewe kukutana na huyo na hiyo injili. Ndio leo mfano tunaona sarakasi nyingi zinafanyika ndani ya watu ambao wanakusanyika. Na hizo sarakasi kweli kwamba hasiwasaidii. Hizo sarakasi hasiwasaidii. Kwanza ukiambiwa kwamba Wacha tutakuwa, yani Yesu ni mwaminifu, asiti kutufundisha. Na siku moja tukawa tunatoa pepo mahali kitambo sana miaka iliyopita. Alafu tulikuwa watu kama wanne hivi. So hii pepo tunaomba, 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 mmoja anaombea huko, mwingine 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 mwingine, tunaomba kweli kweli. Sasa huyu mtu tunapoomba ilichukua siku nyingi sana tukiombanga tu. So tulipoomba mtu unapoomba wakati mnamaliza anasema kwamba yule mtu alikuwa pale kwa kona. Yaani alikuwa anaomba sana moto, hapo moto ulikuwa unatoka hapo mwingi. Sasa ukishasikia hivyo na wewe ambaye unajua wewe siwe ulikuwa pale. Sasa unasikia cha ndani. Pande hapa kukua. Unasikia yule alikuwa pale kulikuwa moto sana. Hata hao watu walipokuwa hawa mashetani wakija wanakuta yani moto unatoka mwingi pale mpaka wanaogopa kukuja. Lakini amesikia anasema lakini huko nyuma nyuma hivi walikuwa wanapitia pale. Wanasema unajua na mimi huko ndio nilikuwa. Tayari umefanyaje? Umeanza kujenga imani pasipo. Haleluya. Sasa utaona kila mtu akiomba anaomba kwa bidii atoe moto. Si kweli? Atoe moto. Ni vyema kila mtu anayesema ametoka mbinguni ama ametoka mbinguni na kuzimu. Wale wanasema nimeenda kuzimu na mbinguni alafu wanakuja na kadhalika. Ni vyema tupime. Ni vyema tupime wanaoyasema kwa neno la Mungu. Kipimo cha wanachosema ni nini? Ni neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Ukisikia mtu anasema nimeenda kuzimu, nikaenda mbinguni, nikarejea, akaanza kupeana chumba alizozipata. Fanyaje? Rudi kwenye nini? Neno. Mambo atakaye kuelezea kama hayamo katika neno la kweli lililoandikwa, basi hiyo inaitwa injili nyingine. Injili nyingine ufanya nini? Ikae kando. Haleluya.
Amen.
Yaani hiyo ni injili nyingine, usifuatane nayo. Achia tu pale. Na usiendelee kuisikiza kabisa, maana itachachua, italeta, hiyo ni chachu, taaribu tonge nzima. Kama maandiko yanakinzana na hicho anachosema, basi anachosema sio sawa. Anachosema sio sawa kufanya nini? Kumwelezea Mungu. Wenda anaenda kuzimu nini na nini, ati nimekutana na Yesu akanipeleka huku nini na nini na nini, akanipeleka kuzimu akasimama pale. So anachosema kama wewe hiyo mambo yake inakinzana na neno la Mungu, anachoeleza kumuhusu Mungu sio sawa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe maandiko yanasema alipokutana na wale walikuwa wanaenda Emmaus, Luke chapter 24 kuanzia 25, Yesu alianza kufanya nini? Kuelezea tangu Musa mpaka manabii wote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Kumbe hata Yesu aliangalia maandiko matakatifu kuanzia mwanzo mpaka Malaki, akajiona na ndani, akajua mimi ni huyu. So tangia utoto wa Yesu alisoma maandiko na akapata ufahamu kwamba yeye ndiye anayezungumziwa katika maandiko. Akajua yeye ndiye the center, yeye ndiye katikati ya Biblia. Ni yeye ndiye message katika Biblia. Nje ya pale unahubiri Mungu mwingine, unamhubiri Yesu mwingine. So ukiona mtu ameleta habari za kwamba Mungu anakaa hivi, lakini zinakinzana na kilichoandikwa, anachoeleza kuhusu Mungu hakiko sawa. Haleluya.
Amen.
Na pia mafundisho ya kuwatia watu hofu, watu wameyatumia sana kuelezea Mungu kwamba yuko hivi na hivi. Kweli si kweli? Wametumia mafundisho ya kuwatia watu hofu, wakawaambia Mungu anakaa hivi, Mungu anakaa hivi, mpaka unakaa ukimwogopa Mungu sana. Watu wanabaki na hofu bila uhakika kumuhusu Mungu. Mtu ambaye ana nia mbaya hawezi kumwelezea Mungu, maana huenda anataka hela kwako Kuna kitu anakitaka kwenye maisha yako. Hana nia mbaya kukuhusu. So hawezi akacha akakuelezea Mungu kwa usahihi, kwa sababu kuna kitu anahitaji, kuna lengo fulani. Wewe anataka hela kwako. Anakuambia ukishindwa kutoa basi Mungu hatakuwa katika yale unayoyafanya. Wewe ukisikia hivyo sitabidi utoe. Wewe unataka kufanya kitu alafu mtu usipotoa hayo unayoyafanya Mungu hayumo. Kama hujawahi tolea ndoa yako Mungu hayuko kwenye hiyo. Sasa itakubidi ufanye kazi ya kutoa. So hana nia mbaya. So naona anakufundisha asili ambayo si ya nani? Si ya muumba wako ama si ya Mungu wako. Waefeso 1:17 inasemaje? Hebu nikuulize, nikija kwenu na nina nia mbaya, nahitaji hela, nitatumia lugha gani? Ha? Mhubiri akija kwenu, mhubiri ambaye analenga hela, atatumia lugha gani? Ha? Ha? Sasa ni kama mhubiri anahitaji hela, anakuja sasa. Kuna mhubiri wengine wanakuja kwa huduma, alafu wanataka wasaidie mchungaji wa pale hela sianze kutoka. Sasa amekuja hapa anasema kwamba kama hutoi fungu la 10 wewe ni jambazi, wewe ni mwizi, umelaaniwa. Sasa wewe mwana wa Mungu mpaka kufikia mahali umefika, utamuona tu ni wa kawaida huyu, eh? Yaani wale watabeli wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Au utakuwa na hofu. Hata atengeneze vipengele akijisanya kutisha na hivyo utaogopa. Maana unajua wewe uko wapi. Kwanza baada ya kumaliza kutoa afanye hata mtu atoe hata ndururu. Watu wanatisha wengine kutoa. Sasa watu wanatoa katika hofu kwa sababu Mungu ana hasira. So mtu akiwa na lengo na inahitaji hela atakuja na message tofauti ambayo haimuelezei asili ya nani? Ya Mungu alivyo. Soma inasemaje?
Waefeso 1:17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Yeah. Kumbe tunahitaji kufanyaje? Tunahitaji kufanyaje? Kumjua, atupewe roho ya
Kumjua hekima.
endelea, roho ya soma hapo vizuri, roho ya hekima,
Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo.
ya roho ya hekima na ya nini?
Ufunuo.
Ufunuo maana yani kuelezewa Mungu. Ufunuo maana yani anaelezewa kwa usahihi, anawekwa wazi. Ilikuwa siri lakini inafanya iwe wazi katika moyo wako, iwe wazi katika, yani Mungu awe wazi kabisa, afunuliwe, aelezewe bila kupakisha kitu, umuone kama alivyo. Tunahitaji roho ya hekima na ufunuo. Endelea sasa.
18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo yetu, macho ya mioyo yetu maana tupate ufahamu ulio sahihi, ufahamu ambao haujapunguka lolote kwa kumjua nani? Mungu. Kumbe anasema Mungu wa Bwana wetu afanyeje? Rudi hapo kwanza.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Yeah. So anayemfunua Baba ni nani? Anayemfunua Mungu ni nani? Ni yeye mwenyewe anayejifunua kwetu. Yeye ndiye anayetupa roho ya hekima na ya ufunuo ili tufanyeje? Tumjue. So Kristo ni Mungu katika mwili, amekuja duniani ili apate kujieleza kwetu, tupate kufanya nini? Kumfahamu katika usahihi. Tumfahamu katika usahihi. Yaani kama kusema Yesu alipokuja ni Mungu katika mwili, amekuja kuwaelezea watu kwamba mumesikiza habari kutoka kwangu. Sasa Nitakayofanya nini? Kazi nitakazozitenda mtajua. Zile nitazitenda ndio zangu, zile ambazo sizitendi hizo si zangu. Maana mumeelezewa mambo mengi kunihusu, so nimekuja kujieleza mwenyewe mpate kufanya nini? Kunijua. So tunahitaji kufanya nini? Kumjua Mungu. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na kadhalika. So macho ya mioyo yetu yanafanya tuwe na ufahamu ulio sahihi kumuhusu Mungu, tumjue katika usahihi, tujue asili ya Mungu kama alivyo. Utashangaa tutakapokuwa tukiendelea, kuna vitu tutapangua kwenye akili zetu. Mungu amefanya nini? Mungu amepeana, Mungu ametoa, tena amefanya nini? Amechukua. Vitu hivyo tutavitoa kwenye akili zetu. Ni kukosa kujua Mungu ni nani. For example, mtu akifa, stories nyingi ambazo nazoea sasa tumwachie tu Mungu, maana tumwachie tu Mungu. Nimekuwa nikiongea na watu nyumbani wananiambia, maana nimesikia sikia matanga yako nyumbani kwa wingi. Hiyo hende iko town. Sasa sijui nini. Sasa tumwachie tu Mungu. Yeye ndiye anajua, tumwachie tu Mungu. Tumwachie Mungu. Kuna uwezekano, yani ukisikiza statement za watu, hata kama asemi direct, anamaanisha kwamba hiyo ni kazi ya nani? Ya Mungu. Alafu anasema kazi ya Mungu haina kwa kuua. Unajua Mungu anaweza mambo yote, lakini yako katika muktadha. Si yote kwa jumla, yako katika muktadha. Mungu ni nuru, hakuna kisa lolote wapi? So anaweza akatoa kisa, hata ukafanyaje? So kama hawezi toa kisa, hawezi toa nini? Magonjwa. Haleluya. Hawezi toa mauti. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Ulimwenguni. Kwa mtu mmoja dhambi ilifanya nini? Anaitwaje? Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Anaitwaje huyo mtu? So kwa mtu mmoja haki ikafanyaje? So mwanadamu anatoa nini? Dhambi. Mungu anatoa nini? Haki ama uzima. So ukienda kusema mahali mtu amekufa unasema kwamba ni kazi ya Mungu, unakuwa haujui Mungu unaye mwabudu. Unampandikisha majina yasiyo yake. Ukisoma Matendo ya Mitume 10:38, Yesu, hebu soma tu, tuache tuende pole pole. Maana ni kitu kinarekodiwa. Soma usikie. Acts chapter 10:38.
Matendo ya Mitume
Nataka hili somo litatutoa kabisa mitazamo mibaya. Utakuwa unamuona Mungu kama kweli ni yeye.
10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Mungu alimtia Yesu mafuta kwa Roho.
Mtakatifu.
So Yesu alikuwa na ndani yake alikuwa na nani? Roho Mtakatifu. Sasa aliyekuwa anatenda kazi ndani ya Yesu ni nani? Roho Mtakatifu. So Mungu anatoa nini? Mungu anatoa nini? Roho.
Mtakatifu.
Mungu anatoa Roho Mtakatifu. So ukishasoma hivi, ukasoma kwingine nasema roho chafu ikamtoka Mungu, ikatoka kwa Mungu ikamwingia Sauli. Unajua hapana, yeye anatoa nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio uzima ndani yako. So Mungu atoi roho nyingine kando ya Roho Mtakatifu.